Wako. Asante maana uko hapa, uko hapa kutenda mema, uko hapa kuponya, uko hapa kufungua. Asante kwa sababu uko hapa siku ya leo. Kuna mtu utanena na maisha yake, kuna mtu utaponya na kuna mtu utaweka huru. In Jesus name we pray. Pigia Yesu makofi. Kinisaidia kwenye microphone zaidi ya hapo itakuwa vyema. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Keyboard please. Twende pamoja Bwana. Leo nimekuja siku ya pili nizungumze na mtu. Natangaza ya kwamba katika anga hii maisha yako yatabadilika katika jina la Yesu. Sema amina. Nasema maisha yako yatabadilika katika jina la Yesu. Sema amina. Narudia tena, maisha yako yatabaki kuwa ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Keyboard sauti, alafu kwenye microphone sauti. Ninatangaza yeyote aliyekushikilia anaenda kukuachilia. Narudia tena, yeyote aliyekushikilia anaenda kukuachilia. Natangaza siku ya ni moja, Luka ni 12. Naenda kusoma kitabu cha Luka chapter number 12 and verse number 49. Luke chapter number 12 and verse number 49. Biblia inasema ya kwamba nimekuja kutupa moto, nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha washwa, ni nini nitakalo zaidi? Leo jioni hii nimekuja kutupa moto hapa, nimekuja kuachilia moto kwenye hii anga. Nasema nimekuja kuachilia moto kwenye hii anga. Yoyote.